Bwana semaji la taifa, yeye anapenda kujiita hivyo, Haji Manara Bugatti mwenyewe huyu hapa mpenzi mtazamaji, leo alimsindikiza mchumba wake Zailisa katika kuongea na waandishi wa habari mpenzi mtazamaji. Sasa Manara ameongea mengi sana na Zailisa ameongea mengi, na kikubwa tu kilichompeleka pale alikuja kusema kwamba rasmi sasa amemtambulisha kwamba mpenzi wake huyo Haji Manara mchumba wake ndo anakuwa meneja wake katika shughuli zake zote zile ambazo atakuwa anazifanya, basi Manara anakuwa ndo meneja wake. Sasa ikafika wakati waandishi wa habari wanataka kuuliza maswali, wakampiga maswali mawili matatu Haji Manara. Sasa Haji Manara aliongea maneno mengi sana. Hayo maneno bwana yakamkuta huyu dada wa taifa Mange Kimambi. Kama unavyojua Mange pamoja na Manara wana vitu fulani hivi vyao wenyewe, patani patani kihivyo, kila mmoja ampende mwenzake, lakini maisha yanakwenda. Umeona? Sasa Mange aliposti video hiyo, sitaweza kuiplay hapa kutokana na mambo fulani hivi ya YouTube hawaruhusu vitu kama hivyo, kama sio cha kwako hutakiwi kukifanya hivyo. Ila picha hiyo kama unavyoona Mange Kimambi aliposti hapa na akawa ameandika maneno makali sana. Mimi nitajaribu kukusomea taratibu taratibu ili kufupisha ukali wa maneno ambayo akawa ameandika Mange hapa. Mange akaanza kaandika akasema kwamba nyo eti yeye leo ni mkubwa sana kuchambana. Umeona? Mbona anavyokuwa anawachamba kina Mo Dewji, Babla, bosi wa TFF na wengine, anakuambia kujijua yeye ni mkubwa sana. Ngojeni niwaambie kitu. Tatizo Haji alizoea kutukana watu wanaolinda heshima zao huko kwenye mpira, so hawamjibu. This time anasema kakutana na watoto wa mbwa kama wewe hajawahi kuchafuliwa wala nini, wanaenda naye sambamba, so imebidi a back down, ajifanye oh mimi ni mkubwa sana. Angekuwa anajiona mkubwa sasa asingemfuata Dulla Makabila DM kumpa vitisho na kujaribu kumnyamazisha kwa kumtumia ile clip yake akilia kama mbuzi jike. Anakuambia akakuta Dulla mwenyewe bangi zake anachanganya na mavi, hakujali clip kuachiwa wala nini, ndo ghafla anakuambia anajitia oh mi mkubwa sana, akaweka emoji za kucheka pale, akawa ametumia neno sio zuri. Anasema kaona wapi watu wakubwa wako mitandaoni wana act kama makatuni vile. Anakuambia kaona wapi watu wakubwa wanaanika private life mitandaoni 24/7. Haji wewe ni wahovyo mwenzetu tena mwaka huu. Anakuambia huko X wasikusahau kwenye tuzo za wahovyo. Anakuambia ni Twitter huko X sasa hivi wana tuzo zao. Anakuambia huko X wasikusahau kwenye tuzo zao za ovyo, na ndo maana huwezi kuta wale kina GSM au mawaziri wa bunge na kadhalika wakaja kwenye event zako za kijinga jinga. Anakuambia wanakujaga washenzi wenzio tu wa mitandaoni finish. Na huwezi kukaa mezani na watu wazito sababu maujinga yako ya mitandaoni. Watakupa bidhaa zao uzipigie domo mitandaoni kwisha, ila kadhaa meza kubwa never. Sababu anakuambia wanakujua hata Mange Kimambi kakuzidi star kwenye jamii nyie. Akaenda kucheka tena akampa neno lile, afu akasema tena this time nakutana na washenzi wenzake kawa mpole kabisa kama sio yeye. Anakuambia kweli kila mtu ana kiboko yake mjini, mi mwenyewe kiboko yangu naye ye nani asipate kiboko yake? Ila Haji kiboko, mnajua Haji anajikutaga ana hadhi fulani hivi kubwa hivi. Hivi mnajua Haji ajijui kabisa kuwa sasa hivi yeye ni kichekesho cha taifa. Labda kama anakwambia kamaanisha ukubwa wa umri, maana anachezea 55 huko. Muona bwana. Baada ya maneno hayo hapo Dulla Makabila akashuka chini na yeye katika comment, na yeye akaweka emoji pia za kucheka, za kumcheka sana. Wote kwa pamoja na maana wanamshambulia Haji Manara. Dulla Makabila naye akasema bwana, alafu Mange anakuambia ukiwa post wazungu naomba caption iwe ya English pia. Afu akamtagi Mange Kimambi akaendelea kucheka pia. Mpenzi mtazamaji, katika comment hapa watu wameandika mengi sana. Mengi yameandikwa kutokana na Mange alichokisema hapa. Mimi nitakusomea mbili tatu. Kuna mmoja anaitwa Magari Nafuu, yeye amesema kwamba umenunua ugomvi. George Magari akasema pia huyu jamaa janja janja sana. Anakuambia huyu sungura tope kabisa. Huyu akasema misondo misondo umepigaje? Jonga anakwambia umetukosea sana leo hii, flowers wako kwa nini haukuweka live video anayonyonyeshwa as second slide? Umeona bwana, sijapenda, ila kaka yako angebakiza, anakwambia hakiba ya maneno. Umeona bwana. Huyu mwingine anaitwa Madamu Upatu, yeye amemwambia Mange Kimambi kwamba wewe unakuaga na chuki binafsi sana. Wewe kazi zako muda mwingine unafanya kwa kupendelea. Dula ndo mgomvi, anatishia kuvujisha video. Sasa wewe anakwambia unamtukana Manara wa nini? We ni haters bwana, tushakujua. Umeona bwana. Huyu Madamu Upatu naye amemtolea uvivu Mange Kimambi. Agimaso amesema Mange kiboko yao nini? Damange nimekupa namba ya mwenye nyumba wangu Mchambe. Kagoma kunikopesha hela ili nimlipe kodi yake. Umeona, huenda yeye ni mkubwa kwenye familia yake. Umeona komenti ni nyingi. Huyu mwingine anasema hapo zamani, anasema yes, huyu sasa ndo mwanaume. Kumbe Haji mwenyewe nusu mtu nusu kiazi. Umeona huyu Fashion and Beautiful anasema kwamba sasa Mange tumalize mjadala, kiboko yako ni nani? Katika maelezo ya Mange amesema naye huwa na kiboko yake. Sasa huyu jamaa Fashion and Beauty Point amemuuliza Mange, bwana kiboko yako wewe ni nani? Umeona huyu akasema kiboko ya Haji Manara ni Dula na Mange Kimambi. Unaona huyu mwingine anasema we mama usipitwe, kwani yanakuhusu nini? Nyo. Umeona bwana. Watu wamemshambulia shambulia kidogo Mange Kimambi. Huyu Dulali Mpemba, unaona yeye amesema mkubwa wa kuuza visheti. Amesema yeye ni mkubwa bwana. Huyu amesema ni mkubwa wa kuuza visheti. Unaona. Kwa hiyo comment ni nyingi sana mpenzi mtazamaji, lakini Mange Kimambi kwa swala la kusema kwamba katika event zake watu wakubwa waji, sio kweli bwana. Katika event tuliona amekuja mkuu wa mkoa pale, alikuja Mavunde pale, kuja wabunge. Event yake walikuja watu mashuhuri wengi tu, labda Mange Kimambi ukufuatilia vizuri, walikuja watu bwana. Kwa hili swala sisi tunamuunga mkono Haji Manara kwa walikuja watu wakubwa kubwa tu. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa sana. Mavunde alikuwepo pale, unaona bwana, watu mbalimbali mashuhuri tu walikuwepo. Labda ni mambo mengine tu, lakini kwa swala hilo Mange Kimambi bwana, tuliona watu mashuhuri walifika bwana. Hii hapa ni Mpimbwe Home. Huyo ndo Mange Kimambi na Haji Manara bana, bado wanashambuliana. Umeona sasa hivi ameamua kukaa kwa Dula Makabila. Na Dula Makabila yeye pia na yeye katika ukurasa wake wa Insta aliposti picha ya huyu mtangazaji wa EFM. Huyu mtangazaji wa EFM akawa ameandika kwamba kuita muziki wa Singeli, kama unavyojua kuna mwandishi wa habari alimuoji Haji Manara akamuuliza vipi kuhusu Dula Makabila, yeye akasema bwana huyu mwimba chakacha. Kwa hiyo akawa anaponda hivi muziki fulani wa Singeli. Sasa huyu hapa mtangazaji wa EFM akamsema kuna kuita muziki wa Singeli chakacha ni kiwango cha mwisho kabisa cha dharau. Hii ni ajira ya vijana wengi sana kwa sasa. Kama dogo kakupigia KO, omba po brother. Unaona aliyechukua hayo maneno na pia akayaweka katika ukurasa wake huu na akawa amesema kwamba ameandika kaka yangu Samio Love, muasisi wa muziki wa Singeli, furaha gusa kwenye biogu yangu hapo juu. Umeona mambo ndo haya hapo. Kwa hiyo Haji Manara bado anazidi kushambuliwa katika pande zote, atakachoongea watu wanamshambulia. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mpimbwe Home. Unaweza ukaacha comment yako hapa kuhusiana na sakata hili ambalo bado linaendelea kati ya Haji Manara, Dula Makabila, Mange Kimambi na amepatikana mwingine huyu hapa sasa Samio, muasisi kabisa wa Singeli kutoka pale EFM, naye amemwambia Manara bwana sasa kama dogo kakupigia KO omba tu brother. Wewe unasemaje? Tunaomba comment yako. Hii hapa ni Mpimbwe Home.